Kuna aya imesema hapa, pamoja na yaliyokusanywa wakati wa ufalme wa Suleimani, walikusanya pia Wayahudi ma unzila ala almalakaini, masomo ya fani ya uchawi yaliyoteremshwa kwa hao malaki wawili. Hao walikuwepo watu hao wawili, na kweli walipewa hiyo elimu ya uchawi kwa sababu mazingira ya wakati huo yalikuwa yanalazimisha iwepo haja ya kufanya hivyo. Kama si hivyo, watu wote wangelipotoshwa wakakufuru, asingepatikana hata mtu mmoja wa kumwamini Allah. Kwa hiyo kwa dharura ikaonekana lazima, ili kutofautisha kati ya haki na batil, watu waelimishwe hii batili, waifahamu, wajue popote watakapoikuta hii ni batili, huyu kafanya hili kwa njia hii, katumia hichi na hichi ndo akafanya hili, anadai muujiza lakini sio muujiza, ni mbinu za kiuchawi. Walisomeshwa ili kutofautisha mambo, maana magwiji wakati huo walishafikia katika hatua kubwa kubwa za uchawi. Mambo ya ajabu ajabu wanafanya kwa uchawi, alafu wao wanadai ni watu wema wa kheri, wana nguvu za Mungu ndo wanafanya hivyo. Sasa ili watu waelewe kutofautisha, huyu anadanganya, hii si nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ile udanganyifu wawe na elimu nayo, lakini ndo wakaambiwa hii hatari jamaa, muutumie vizuri hii elimu, msije mkakufuru. Kwa hiyo shekhe anatuambia hapa, alhikmatu min ta'limi almalakaini nnasa sihra, hikma kubwa iliyokuwepo ya wale malaki wawili kuambiwa wawafundishe watu sihiri ilikuwaje? Kuna hikma gani? Faida gani? Sasa shekhe anasema hikma kubwa iliyokuwepo iliyotumika ya kwamba hawa malakaini wawafundishe watu elimu ya uchawi ni kwamba hikma yenyewe ni hii: anna saharata katharu, anna saharata katharu, wachawi walikuwa wengi, walikuwa wengi wachawi, yani watu wa mji, miji imemilikiwa na wachawi. Watu wengine tena wa kawaida wao ni kufuata tu maelekezo, na watu hawa mara nyingi huwa wanaheshimiwa na wanaogopewa. Kwa hiyo wachawi walikithiri katika miji, hasa hilo jiji la Babylon. Anna sahara takatharu fi dhalika aladi, wachawi walikuwa wengi katika zama hizo kwenye mji huo mkubwa wa dunia ya ustaarabu ya wakati huo. Wakhtarau fununan gharibatan min asihri, walikuwa wengi pamoja na idadi yao kuwa ni wengi, wakawa wanafanya research, wakawa wanavumbua, wanaleta kila siku fani mpya mpya za uchawi. Wasomi waliopita karne ya 19 wamefanya mambo yao, dunia ikanufaika na elimu yao. Lakini wasomi waliokuja karne ya 20 ni watoto wamezaliwa na wale wa zamani, lakini na wao wamejituma, wamefanya research, wamegundua vitu vipya. Na sasa je, watu wa karne ya 21 unawaonaje? Teknolojia walionayo. Kwa hiyo somo lolote lile, na Allah kwa sababu elimu hakuiwekea limit, watu wakijitahidi, Allah huwa jitihada yao anawapa, anawalipa. Kwa hiyo kulikuwa kuna wachawi wengi zama hizo, wanajituma kusoma na kuufanyia kazi uchawi, na kila siku wanagundua vitu vipya vipya, fani mpya mpya zikawa zinagunduliwa za uchawi. Warubama, shekhe anasema tena, huenda katika utafiti wao wanaofanya na fani mpya wanazozigundua, warubama zamu annahum anbiya, huenda wanafikia wakati wakadai kuambia umma wao ni manabii, wanaongea kwa nguvu za Mungu. Hamjawasikia watu wanajiita ni watumishi wa Mungu, kumbe ni wachawi? Na yale wanayoyafanya wakasema wameagizwa na Mungu mwenyewe, wakati hata hawajatumwa. Kwa hiyo dunia ilikuwa imelemewa zama hizo na watu wa aina hii, ndo wamemiliki nguvu, ndo walioshika jamii pana Ya watu wengi, na walikuwa wanasema uongo, wanakufuru, na halafu wanasema uongo kwenye kufuru yao wanayoyafanya, wametumwa na Mungu, wao ni manabii. Hata sasa kuna watu wanajiita manabii na hawajapewa wahai wala hawajashukiwa na malaika wowote, lakini wenyewe wanasema wana nguvu ya Roho Mtakatifu, na kuna ibada wenyewe wanasema ya kuvuvia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watu wanapeleka pesa, wanatiwa Roho Mtakatifu kwa ibada hizo. Sasa zama hizi ndo hali kama hii. Zama hizo uchawi ulikuwa ndo mpango mzima mjini, kila kitu. Wachawi ni wengi na kila siku wanaboresha hizi fani, wanasomeshana kabisa kwenye vyuo, na watu ambao wanatoka na fani mpya mpya wanadai hii ni neema ya Mungu, wao ni manabii. Sasa watu wote waliokuwa wakweli wenye dini weshaondoka, waliobakia hao wanaonekana ndo wenye dini, mashehe ndo wa aina hizi. Sasa mtu akisoma popote anasoma hiyo dini, anakutana na wataalamu kama hawa, na wakati huo mtume hayupo, kishaondoka. Wale walomfuata mtume hawapo, washakufa. Kizazi kilichokuja ilikuwa ni maharibiko matupu. Hao wenye kidogo katika ilmu kama akina sisi zama zetu za sasa, hatufanani na waliokuwa wamepata ilmu, lakini wanasema watu wa falsafa, in the land of blinds one-eyed man is their king. Ukienda kwenye ardhi ya watu vichongo, watu vipofu, kama watu wa hapa vipofu, akipatikanwa mwenye jicho moja ndo wanakuwa mfalme wao, si ndo wanaona jicho moja? Sasa hawa walikuwa wako katika hali mbaya. Zama hizo hakuna nabii, mtume keshaondoka. Wale watu waliokuwa wanajua elimu ya kweli wameshakufa, na mtu akifa mtaalamu haibakishi kabatini elimu yake, hata kama kaacha vitabu au waliopo hawawezi kuvisoma, hawafahamu eti. Kwa hiyo watu wakadai wao ni manabii na wakawa wanafanya vituko vya ajabu ajabu, na vituko vyao wakasema ni maagizo ya Mungu, ni miujiza wanafanya. Fabaatha Allahu ta'ala almalakaini, ndo maana Allah akawateua hawa malaki wawili kama anavyoteua mitume. Hawa hawakuwa mitume. Fabaatha Allahu ta'ala almalakaini, Allah ndo akawatuma hawa malaki wawili, liyuallima nnasa wujuha sihri, akawaagiza hawa watu wawili werevu wenye elimu wawasomeshe watu. Liyuallima annasa, hawa watu wawili hawa malaki wawili hawa wawasomeshe watu wujuha sihri, hizi fani mbalimbali za uchawi. Hii elimu watu wenyewe wawe nayo, wasidanganywe.